Bima ya afya ya SHA inapoendelea kukosolewa hasa kutokana na masuala yanayoibuliwa na wananchi kuhusu ukosefu wa huduma kupitia bima hiyo ya afya. Viongozi mbalimbali nchini wakiongozwa na Rais William Ruto wamewataka wananchi kutupilia mbali yote mabaya yanayoenezwa kuhusu SHA, wakibaini kuwa kupitia bima hiyo wengi waliosajiliwa wanapokea huduma bora za afya.
Unasema ho, hii kitu sisi tulisikia haifanyi, na kuna Mkenya amenyamaza mahali, yeye anaenda hospitali wakati amegonjeka analipiwa bill.
Hata niliona juzi wakisema ati serikali itatumia bilioni 100 ati kwa system. Kwani wanaona sisi ni watu wazimu? Hakuna senti ya serikali itatumiwa kulipa system yeyote.
Akihudhuria hafla ya mazishi ya mbunge wa Malava Moses Injendi, Rais William Ruto amefichua kuwa takriban shilingi milioni 9 kutoka kwa bima hiyo ya afya zilitumika kugharamikia matibabu ya mbunge Injendi. Rais Ruto akiwataka wananchi kujisajili ili kunufaika na bima hiyo ya afya.
Bili ya hospitali ya huyu shujaa amelala hapa ilifika milioni 9 plus. Kama tungekuwa tunakuja hapa kufanya harambee ya kuchangia Malulu kwenda kulipa bili hospitali, si tungehangaika ajabu? Lakini amelipiwa na bima ya afya.
Pia amewakashifu wanaoeneza mabaya kuhusu SHA akibaini kuwa wengi wao bado hawajajisajili, huku wengine wakinuia kuiharibia jina bima husika kwa kuwa inawakatizia nafasi ya kujifaidisha kama walivyofanya wakati wa mfumo wa NHIF.
Hii makelele mnasikia kwa hii mitandao na nini na nini ni watu ambao walikuwa wanaibia sisi siku ya NHIF. These are brokers. Oh, iko sijui.
Aidha, viongozi mbalimbali wameendelea kumsifia mbunge Moses Injendi kwa mengi aliyofanikisha kama kiongozi, hasa kwa juhudi zake za kuimarisha sekta ya elimu katika eneo hilo.
Huyu muungwana amelala hapa alichangia sehemu kubwa katika hiyo harakati ya kuhakikisha kwamba kuna masomo inasimamiwa vizuri, CBC tunaidhibiti vizuri.
Mheshimiwa Malulu Injendi ni mbunge shupavu kwa kazi yale amefanya hadi kufa kwake.
Rais William Ruto akiirai jopo lililoteuliwa kuwapiga msasa makamishna wapya wa IEBC kufanya hima ili wakazi wa Malava wapate mwakilishi mwingine. James Mwangi, Undugu TV.